Wa mkoa huu wa Geita, lakini napenda kumtambua mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Nishati na Madini Mheshimiwa Kitandula, ndugu viongozi wa chama, wajumbe wa kamati kuu, viongozi wa meza kuu, ndugu wananchi. Mheshimiwa Rais, ulipotukabidhi kazi hii ulituelekeza kwamba tuzingatie maelekezo ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ambayo yalikuwa yanaelekeza kwamba kila kijiji hapa nchini kipate umeme, na ukatuhimiza tuharakishe kupeleka umeme katika vijiji vyote hapa nchini ikiwemo mkoa huu wa Geita. Sasa mkoa wa Geita una vijiji 486. Mpaka sasa tumekwisha fikisha umeme katika vijiji 556 na katika vijiji 130 vilivyobaki vyote vina mikataba na vyote vina wakandarasi. Kwa Mheshimiwa Rais, napenda nikuhakikishie na niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Geita na wabunge waliopo hapa kwamba kabla ya mwaka 2025 katika mkoa huu wa Geita umeme utakuwa umefika katika kila kijiji. Mheshimiwa Rais, mkoa huu ni mkoa wa wachimbaji wa madini. Sisi katika wizara, kwa kutambua hivyo, tumeamua kuweka mipango mahususi ya kuwapelekea umeme wachimbaji wadogo wadogo ambao wanatumia majenereta na gharama kubwa katika kutafuta madini. Kwa mwaka huu tumetenga jumla ya shilingi bilioni 57 peke yake kupeleka umeme katika kwa wachimbaji wadogo. Kati ya hizo bilioni 7 ni kupitia REA katika maeneo 39 na bilioni 50 ni za TANESCO katika kupeleka umeme katika yale maeneo ambayo wachimbaji wadogo wanahitaji. Bahati nzuri, baadhi ya waheshimiwa wabunge hapa ni wachimbaji na watakuwa ni mashahidi katika maeneo yao, pia tumewapelekea umeme. Mheshimiwa Rais, leo umetupa heshima kubwa ya kutuzindulia kituo kikubwa cha kupoza umeme, cha kupokea umeme hapa Geita. Kabla ya kituo kile, mkoa wa Geita ulikuwa unapokea umeme wa megawati 4 peke yake kutoka Shinyanga. Baada ya ujenzi wa kituo kile ambacho kina uwezo wa kuleta umeme wa megawati 90, matumizi katika mkoa huu yameongezeka na kufikia megawati 14. Kwa katika mkoa huu tumeleta umeme mwingi kuliko unaohitajika sasa, tukiamini kwamba matumizi yatakuwa na umeme utakaohitajika kwa miaka mingi ijayo katika mkoa huu tayari umefika. Mheshimiwa Rais, mkoa huu na ukanda huu ni ukanda wa wachapakazi, watu wanaopenda kujituma, kujitoa, kutafuta riziki, na kuna fursa nyingi za uchumi. Kwa hiyo mahitaji ya umeme ni makubwa mno katika eneo hili. Kwa sisi kama wizara, kwa mwongozo na maelekezo yako, tumeamua kuweka mkazo mahususi kwa kitu tunaita gridi ya magharibi. Yaani upande wa mikoa hii ya kanda ya Ziwa na mikoa ya magharibi kuwe na gridi yake, bana dakika moja, kuwe na gridi yake mahususi ambapo tutajenga vituo vingi zaidi vya kupokea umeme, tutajenga njia nyingi zaidi za kusafirisha umeme na tutazalisha umeme mwingi katika mikoa hii. Kwa sasa kwa upande wa mikoa hii, mipango ya kuzalisha umeme ambayo tayari ina fedha ni karibu megawati 400. Malagarasi, Kakono, Kishapu, Rusumo na kwingineko, megawati 400. Kwa gridi hii ya magharibi itakuwa inajitegemea, ili hata kama kukitokea matatizo upande mwingine, basi eneo hili linapata umeme wa kutosha wa kuwezesha uzalishaji mali. Mheshimiwa Rais, katika mwaka uliopita jumla ya fedha ambazo wizara inazitumia katika mkoa huu wa Geita ni zaidi ya bilioni 160 za REA na za TANESCO. Ni uwekezaji mkubwa sana kwenye sekta ya umeme katika mkoa huu.
Mwisho na sio mwisho kwa umuhimu, Mheshimiwa Rais, 90% ya wananchi wa mkoa wa Geita wanatumia nishati ya kuni na mkaa na mabaki ya mazao kupikia. Nishati ile inatoa moshi wenye sumu. Ule moshi tunaoutumia kupikia una kemikali 200. Na katika zile kemikali 200 zaidi ya nusu ni kemikali zenye sumu. Kwa wakina mama wa Tanzania na wakina mama wa mkoa wa Geita, kila wanapoenda kupika, moshi unapotoka wanameza sumu. Ndio maana katika maeneo ya vijijini ukienda kwenye jiko pale pale juu tunaweka mazao ili kuyatunza yasichukuliwe na wadudu. Kwa nini tunafanya vile? Kwa sababu ule moshi ule ni sumu inayoua wadudu. Lakini moshi ule ule unaingia kwenye mapafu ya kina mama wanaopika na watoto wanaokaa pembeni yao. Kwa mwaka, Mheshimiwa Rais, kwa takwimu za Wizara ya Afya, wanakufa Watanzania 33,000 kutokana na kupikia katika mazingira ya moshi wenye sumu. Ni vifo vingi. Hili ni janga linaloua Watanzania na kina mama taratibu. Kwa Mheshimiwa Rais, sisi Wizara ya Nishati tumeanza sasa jambo hili kuliingilia kati kwa ukubwa unaostahili. Na mkoa wa Geita utakuwa ni moja ya mikoa ambayo tutaipa kipaumbele katika kuanza safari sisi na wenzetu serikalini kuondokana na matumizi ya kuni na mkaa yanayoua kina mama na watoto wa nchi hii. Ni jambo kubwa, lakini kwa sapoti yako Mheshimiwa Rais tunaamini kabisa tutafika, na tunashukuru kwamba umekubali kushiriki nasi katika mjadala wa kitaifa utakaoanza tarehe 1 pale Dar es Salaam, utakaotuwezesha kuondoka katika safari ya matumizi ya kuni na mkaa. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa heshima hii ulionipa ya kuzungumza hapa siku ya leo, na napenda niwasalimu wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kutoka mkoa wa Geita kwa umahususi kabisa, na baada ya miezi michache ijayo nitawakumbusha kwa nini niliwasalimu mbele ya mwenyekiti wetu pale ambapo nitakuja kuwadai na mimi fadhila ya kuwataja mbele ya mheshimiwa mwenyekiti wa chama chetu. Geita oye! Asanteni sana.
Hey, jamani, pigie makofi mengi sana Mheshimiwa Waziri, ameua ndege wawili kwa jiwe moja. Mheshimiwa Waziri, kama utakumbuka leo Mheshimiwa Rais akizungumza na wafanyakazi wa TANESCO pale na wizara nzima ya nishati, aliwaambia mama, mimi nafanya kazi kila wakati muda wote, nyinyi je? Wakakuahidi, na leo waziri amekuahidi. Kwa hiyo nishati mtakuwa juu mkitimiza ahadi yenu. Wapigeni makofi mengi sana sana.